Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Channel 10 Plus, leo tumekutana tena kwenye Uislamu na Vijana. Ni hapa hapa. Malengo ya kipindi hiki ni kukupa elimu wewe mtazamaji wetu, elimu ambayo itakusaidia maisha yako hapa duniani na akhera. Na leo kama kawaida utakuwa nami kama kawaida Isa Mkalinga, na mitamboni kamera inazungushwa na Geoffrey Magawa. Tumemwalika Sheikh Abdulrahman ibn Ali Kinyombe, ni imamu katika msikiti wa Lillahi huko maeneo ya Vikindu Mkuranga, ni mkoa wa Pwani. Tuko naye hapa. Sheikh Kinyombe, karibu sana.
Asante sana.
Mara nyingi umepatikana sana kwenye ulimwengu wa Kiislamu kule kipindi dada cha Uislamu na Vijana, maana yake ni kule Uislamu, kule ulimwengu wa Kiislamu, Channel 10 kubwa.
Ndio, ndio,
Leo umekuja huku, nafurahi sana kwa kupata Sheikh.
ndio.
Katika agenda, I mean, katika mada ulizosema niichague moja, mimi nimeichagua hii ya kubadilika sana kwa kundi kubwa la vijana. Kukosa maadili kunasababisha vijana kubadilika. Tuzungumze mada hii mtazamaji, tutazungumza hapa sababu ya kundi kubwa la vijana kubadilika na kuharibika. Sheikh Kinyombe, karibu sana. Tuna muda mchache, lakini walau tufinye finye tuzungumze. Karibu.
Asante sana. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd.
Naam.
Kwa kurudi kwenye mada hii, turudi katika kisa cha Mtume Ibrahimu alayhi salam.
Naam.
Mtume Ibrahimu alayhi salam ni miongoni mwa vijana ambaye alipata kuishi katika hii dunia,
Naam.
na Qur'ani inatusimulia siku hiyo alikuwa, wakati huo anaishi na anapambana na changamoto, alikuwa ni kijana. Sasa wazee wake, familia yake na watu wa mji wake walikuwa wamepanga kwenda kwenye sikukuu,
Naam.
na miongoni mwa watu ambaye alioalikwa alikuwa ni Mtume Ibrahim, na yeye ndiye akashiriki sikukuu. Qur'ani ikatusimulia Ibrahim fanadhara nadharatan fi nujum faqala inni saqim.
Naam.
Ibrahimu yeye hoja yake akasema mimi ni mgonjwa. Mgonjwa. Wapo wale ambao wamesema kwamba usemi huu katika Qur'ani sio sehemu ya kwanza hapa kutumika, kwa sababu kule tumekuta innaka mayitun wa innahum mayitun.
Mayitun. Naam.
Kwani wakati huo mtume ameshakufa? Hapana, isipokuwa atakuja kufa maana yake.
Ajabu. Naam.
Kwa Ibrahimu anasema nitakuja kuumwa, maana yake ndio mazingira ya binadamu, lazima ataumwa. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili, wanasema kwamba katika Qur'ani lugha hizi huja hutumika kama vile tunavyoona lugha za kuashiria kwamba baadaye nitapatwa nayo matatizo, lakini huja ikatumika kwa maana kuwa naumwa, lakini kuumwa kwenyewe kwa sakim si ugonjwa ule wa kuniweka kitandani. Kwa hiyo kuna tofauti, wakatofautisha kati ya sakim na maridhu. Maridhu ni ugonjwa ule ambaye mtu, lakini sakim ni ule ugonjwa wa kawaida.
Naam.
Maanake mara nyingi sana wengi humu tupo sisi ni sakim, naweza kama sakim mara.
Ni sakim.
Kwa hiyo akasema inni sakim, yeye akatoa udhuru kwa sababu ni mgonjwa, hawezi kwenda, hakwenda kwenye sikukuu yao. Katika aya hii ambalo tunachohitaji si kujifundisha kama vijana, tusikubali kuburuzwa. Maanake sio kila unaloambiwa twende na wewe ukaenda. Toa hoja yoyote ambayo itakuwa ni mzito kwa yule unamwambia, ili mradi wewe uepukane na kile. Muda kwa unajua hichi anachoniambia hakifai. Kwa sababu anakuambia wewe twende tukafanye jambo fulani na wewe unaenda. Hapana, Mtume Ibrahimu kakufundisha. Alipoona kwamba hili jambo halifai, alisema inni sakim. Basi na wewe toa udhuru wote, mwambie bwana, hili mimi siwezi kufanya jambo hili, kwa hiyo na tatizo fulani siendi.
Mimi naumwa.
Ndio kumkwepa kwake, utakuwa umekwepa kwa sura ambayo yeye hakujua umekwepa kwa sura gani.
Naam.
Lakini Mtume Ibrahim kadhalika, na Mwenyezi Mungu anatuonyesha katika aya hii ukubwa wa imani yake.
Maanake alikuwa na imani na msimamo wa kile ambalo yeye anaamini.
Mm.
Hakukubali kupelekwa na wale ambao wanahitaji wampelekeshe katika jambo ambalo sio sahihi, muda kwa yeye ameshakuwa ameamini hilo sio sahihi.
Mm.
Kwa hiyo ni kulinda ile imani, na al-Imam Bukhari ametuambia al-imanu qaulun wa amal, imani ni yale maneno yako lakini na matendo.
Mm.
Kwa hiyo manake Mtume Ibrahim katuonyesha kimatendo, lakini katuonyesha kikauli kabisa kwamba yeye hawezi kushiriki jambo ambalo ndani yake kuna kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa ta'ala, naam.
Kwa hiyo sisi inahitajika tuige mitume, na ndio kisa na ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kutusimulia visa vya mitume ili tupate kuiga vijana kupitia mitume vijana.
Naam. Mm.
Kwa hiyo Mtume Ibrahimu baada ya jamaa kuondoka, na miongoni mwa hao alikuwa ami yake yupo, na wapo walosema kwamba ni Azar ni baba yake mzazi.
Mm.
Kaondoka. Walipoondoka ye akavunja masanamu yao huku nyuma ambao wao walikuwa wakiabudia, akavunja yote illa kabirahum, isipokuwa lile kubwa ndio akaliacha.
Mm. Mm.
Qur'ani inatuonyesha kwamba wakati huo Mtume Ibrahimu alikuwa kijana. Wanasema waliporudi na walipokuta masanamu yamevunjwa, mmoja wao alisema sami'tu fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
Mm. Mm.
Anasema nimemsikia mimi kijana akiwataja hawa masanamu kiubaya, na alikuwa huyu kijana mwenyewe anaitwa Ibrahim.
Mm. Ibrahim.
Kwa maana yake kwamba Qur'ani inatuonyesha kwamba Ibrahimu wakati huo alikuwa kijana.
Mm.
Kwa hiyo kijana, usikubali kuburuzwa watu wakakupeleka kwa mujibu wa matakwa yao, bali tizama lile ambalo unalopelekwa. Je, linafaa mimi hili kupelekwa? Ukiliona halifai, basi toa udhuru wote tu, hata kama ukiwa mkubwa, ili mradi wewe usilifanye lile ambalo ndani yake litakusababishia madhara.
Mm. Mm.
Kwani mara ngapi tunaona vijana wamepata madhara kwa sababu ya kuiga tu?
Mm.
Mara ngapi vijana wamefuata jambo kwa mkumbo, hatimaye wakadhurika? Sasa Ibrahimu alaihi salam anatufundisha kwamba usifuate mkumbo, bali hakiki kile kile ambacho unachoambiwa.
Mm.
Ukikiona kinafaa fanya, ukioni kinafaa acha.
Mm.
Hivyo ndivyo tunavyofundishwa katika Uislamu.
Mm.
La pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha katika kisa cha Ashabul Kahfi.
Mm.
Mwenyezi Mungu anatuonyesha innahum fityatun amanu bi rabbihim. Kadhalika hawa nao walikuwa vijana.
Mm.
Tofauti ya vijana hawa na kijana mwingine ambaye yeye anaenda ovyo, hawa vijana hawa walikuwa wamemwamini Mola wao.
Mm.
Na hii ndiyo sababu mpaka Qur'ani inawataja, ni kutokana na ile imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu ambayo iliwafanya wasimfuate yule mfalme anayeabudia masanamu. Wao wakasema hapana, sisi hatutaki na tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mmoja. Hatimaye wao hawakufuata ule mkumbo wa kuabudia masanamu, wakakimbia ule mji ule.
Mm.
Innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Mwenyezi Mungu anasema tukawazidishia uongofu, wakapata uongofu mkubwa zaidi kwa sababu ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Kwa hiyo katika dini huku vijana wanahitajika wasifuate hawa nafsi, matakwa ya nafsi, wasifuate yale ambayo ushawishi wa mtu akiwashawishi jambo na wao wanafuata.
Mm.
Wafanye kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyohitaji wafanye, Mtume alivyowafundisha.
Mm.
Lakini kanuni za kimaisha je, zinasemaje? Waelewe kwamba umri wako unaoishi ni kitu chenye thamani sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wal asr. Mwenyezi Mungu anasema anaapa na zama, muda, wakati. Wakati ndio sehemu ambayo mwanadamu anaishi.
Mm.
Mwenyezi Mungu anauapia ule muda ambao sisi tunaishi, zile zama tunazoishi. Maanake zama, mwanadamu saa zote anapita katika nyakati, na zile nyakati zinatembea kwa kasi zaidi kuliko ni chochote kile.
Mm.
Yaani nyakati ni kitu kinachotembea kwa kasi. Kwa hiyo kijana, tizama, usiharibu wakati wako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu chenye thamani sana, kitu ambacho kikipotea hakirudi.
Mm. Naam.
Yaani ukiiona siku imepita, basi inayokuja ni nyingine, sio ile. Hata kama itaitwa kwa jina lile, itakuwa ni siku nyingine. Kwa hiyo kijana, usikubali kupoteza wakati wako. Wakati ni kitu muhimu sana.
Ila kila dakika na sekunde inayopita ikuingizie vitu viwili, ikuingizie manufaa katika dunia, ikuingizie faida akhira. Hakikisha kwamba unapata faida akhira, unapata manufaa akhira, na unapata faida duniani, na unapata manufaa duniani kwa kila dakika moja, kwa sababu dakika ikikupita haitorudi tena.
Mm.
Kwa kijana si mtu kwa vile eti ameitwa kijana basi akajitafakari kwamba eti mimi ninaruhusiwa kufanya lolote, kuishi ninavyohitaji. Hapana, bali aishi kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempangia.
No.
Lakini kadhalika kuna tamaa zile ambazo watu huwaga wanapeana kwamba labda kijana anaishi muda, bado ana umri mrefu wa kuishi. Watu huwa wanafahamu hivyo.
Mm.
Kikanuni ya maisha haipo hivyo. Vijana huwa wanakufa wengi zaidi kulikoni watu wazima.
Vijana.
Vijana wanakufa wengi zaidi duniani kulikoni watu wazima. Na ukitaka hilo kulitizama, we tizama mfano wa miti. Miti ukitoa matunda, alafu tizama pale kwa mfano mwembe, tizama pale chini zilizodondoka, alafu tizama na zilizosalia juu.
Mm. Mm.
Yaani chini unakuta viembe vidogo vidogo vimedondoka vingi sana. Basi ule ndio mfano wa maisha ya mwanadamu.
Mm.
Na kila inavyoenda inakomaa kule juu ndio inaishi muda mrefu. Kwa hiyo wazee ndio wanaishi muda mrefu, yani wazee ndio wengi kuliko ni vijana.
Mm.
Vijana wengi sana ni kundi ambalo linapotea kwa wingi.
Mm.
Ukisikia sehemu amepotea, basi vijana kadhaa ndio wengi. Ukihesabu mzee inawezekana usimkute hata mmoja.
Mm.
Mathalani tutoe mfano, hata kusikia sehemu labda imetokea ajali ya daladala, basi ukaenda kutizama inawezekana mzee usimkute hata mmoja, ukuta vijana ndio walopotea. Kwa kundi kubwa la watu ambao wanapotea ni vijana.
Mm.
Kwa kijana usijione kwamba labda eti wewe ni mtu unaishi muda mrefu sana. Hapana, wewe ndio wakupotea haraka kuliko hata wewe mzee unamuona labda ataondoka kesho.
Mm. Mm. Na mara nyingi unakuta hao ndo watafutaji wa maisha, na mara nyingi vifo hutokea huko.
Na vijana ndio watu hukutokea huko.
Unachosema ni sahihi.
Kwa hiyo na kila unavyoenda hivi unakomaa, basi ujue ndio umri wako unazidi kuwa mrefu zaidi, na ndio unakuwa na manufaa zaidi, maana ndio unakuwa mtamu, kwa sababu umri kila unavyoenda ndio unakuwa mtamu kama ulivyo unavyoona tunda.
Mm. Kwa hiyo sisi hapa sio vijana, kwa hiyo yametupita.
Sisi sio vijana, yametupita sisi. Sisi yametupita bwana. Sisi yametupita.
Haya basi tumwambie na kijana ajitahidi atufikie sisi.
Maana tumepita katika. Ajitahidi kutunza afya yake, ajitahidi kuishi vizuri, ajitahidi kuto kufuata mkumbo, aishi kama vile sheria inavyohitaji aishi.
Mm. Mm. Mm.
Sheria, tuna sheria zetu za kidini, tuna sheria zetu za nchi, tuna sheria zetu za mikoa, tuna sheria zetu za kadhaa.
Mm. Lakini mwalimu, nikuulize shekhe, nikuulize nini chanzo?
Naam.
Pana mambo mawili hapa, kuna kukosa mmomonyoko wa maadili na kukosa tabia njema au kuharibika kwa ili. Nini tatizo hasa? Chanzo ni nini?
Chanzo ni kukosa maandalizi ya kuleleka, ambayo ndiyo chanzo kinachopelekea mmong'onyoko wa maadili.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake kwamba hawa vijana ambao tunamuona Ibrahimu huyu aliandalika, na ndio maana akaweza kukataa kufuata mkumbo.
Mm. Mm.
Lakini kadhalika wale vijana ambao tunaona Ashabul Kahfi walianza kuandalika, ndio maana wakakosa kufuata mkumbo. Kwa hiyo yale maandalizi ya kuandalika kwamba wewe ni uwe kijana kadhaa, ndio mambo ambayo yanayotengeneza tabia safi katika jamii.
Mm.
Na mmong'onyoko wa maadili si kama labda vile ni kitu kimekuja tu vup kimevaa, hapana. Mmong'onyoko wa maadili ni kitu ambacho kimepenya taratibu taratibu, watu wakakiacha, hatimaye sasa kikafika wakati kimekuwa. Sasa leo tunapiga kelele mmong'onyoko wa maadili, lakini kitu kimeanza kidogo kidogo huko chini, hakikudhibitiwa.
Mm.
Kutokudhibitiwa kwake chini, hatimaye leo kimekuwa kikubwa. Sasa leo tunapiga kelele na yale matokeo ambayo tayari yametokea.
Nani sahihi ambaye alipaswa kule chini kuyatengeneza?
Naam.
Mm.
Mtu wa kwanza ambaye alihitajika kuyatengeneza kule maadili ni mlezi, awe baba awe mama.
Mm. Mm.
Mlezi wa pili ni mwalimu.
Mm.
Kule shule ajitambue kwamba mimi wajibu wangu kama baba wa pili au mama wa pili ni kumtengeneza mtoto kutokana na tabia hizi. Kwa hiyo akemee mwalimu tabia zozote zile ambazo anaziona hizi ni ishara ya mmong'onyoko wa maadili kule baadaye.
Mm.
Lakini baba kadhalika awe ni mtu wa kudhibiti. Kwa hiyo kati ya mwalimu na baba kulikuwa kuwe na mawasiliano ya karibu kabisa katika kumtengeneza mtoto na kijana wa baadaye, kijana ambaye atakayekuja kuongoza na kufanya mambo, kijana ambaye atakuwa ni mshauri, kijana ambaye naye atapata mtoto.
Mm. Mm. Mwalimu, mazingira Environmental, mazingira tunayoishi, mazingira yanayotuzunguka yanaweza kuwa chachu au sababu ya kuharibika kwa kundi la vijana.
Naam. Mazingira ni moja ya chombo ambacho kinaharibu vijana. Hilo haliepukiki, ni lazima tu.
Tunafanyaje?
Na ukitaka kulichunguza hilo, sina haja ya kutaja sehemu kadhaa na kadhaa, lakini zipo sehemu katika miji yetu hii tunayoishi, umo ukimpata mtoto ni lazima atakuja kuwa teja tu. Zipo. Na zipo sehemu ukimpata mtoto ukimlea humo lazima aje kuwa mwizi tu. Zipo. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba kunahitajika udhibiti mkubwa sana wa wazee kuwadhibiti vijana na kutoa mafundisho kwa vijana. Vijana wanahitaji waongozwe kwa sababu mara nyingi wao huona wanalofanya ndio sahihi. Kwa hiyo wazazi, walezi wasimame katika nafasi zao kwenye kuwaongoza vijana njia iliyokuwa sahihi.
Kuna kitu kinaitwa ulevi na tuna aina nyingi za vilevi.
Naam. Ndiyo.
Hivi ni nini kilichotangulia hapa kati ya ulevi na tabia mbaya ya kijana? Yaani mtu alianza kuwa na tabia mbaya akaufuata ulevi, au mtu alianza kupata ulevi ukambadilisha tabia?
Zipo namna zote mbili. Kuna wale ambao walikuwa tayari wameshaanza kuharibika, kwa hiyo ulevi ukaja kuongezeka, na wapo wale ambao waliingia kwenye ulevi kwa ushawishi, na hatimaye ulevi umetufikisha pabaya sana. Mimi safari moja nilimuona kijana mmoja wa pikipiki, sikujua kama yule amekaa sehemu gani, lakini alikuwa ananing'inia kwa chini huko kabisa na pikipiki inaenda kwa kasi, na yule mwingine anaoendesha yule wa mbele yule kakalia huku kwenye breki huku. Kwa kweli mimi sijajua wanaendeshaje, lakini wanatembea mwendo wa kasi sana. Nilijiuliza kwamba kijana kama yule ambaye anahatarisha maisha yake hivi, yule akikwambia nitakupiga kisu utakataa? Yaani wewe akikwambia mimi nitakupiga kisu, kimbia tu. Kwa hiyo ulevi ni moja ya kitu ambacho kimeharibu sana vijana, na pasipofanyiwa udhibiti wa jambo hili litatupelekea sehemu ngumu sana, kwa sababu ni kijana ambaye akishakutumia vitu vyake yupo tayari kufanya lolote. Kwa hiyo hii mmong'onyoko wa maadili ni moja ya sababu ambayo imesababishwa na vilevi na malezi kule chini, jinsi ya kulea wale watoto na kuandaa wale watoto. Kwa kila mzazi na kila kijana arudi sasa, ye mwenyewe inawezekana, bali insanu ala nafsihi basira, akajiangalia kwamba hapana, mimi huku ninakoelekea kwenye kutumia ulevi, huku mimi ninakoelekea kwa tabia hizi mtaani, leo watu wote wamenichoka, hizi hapana, hebu kwanza ngoja niachane nayo.
Basira.
Akarudi katika mstari na jamii ikanyooka na vijana wakanyooka, wakapendana, vijana wakaelewana, wakakaa, wakapeana nasaha na wakafanya mambo ya kimaendeleo badala ya kufanya mambo ambayo yanasababisha madhara ndani ya miili yao au yanasababisha madhara katika jamii. Leo hii inafika wakati kwamba mtu akikutana na kijana anafika wakati anamuogopa kutokana na kujua kwamba huyu kijana anaweza akanidhuru. Lakini haya tunaweza kana vijana tukayaondosha sisi wenyewe binafsi kwa kukaa na kushauriana kwamba hapana, tupo hapa, kwa nini tufanye hili? Kwa nini tuelekee huku? Hebu tuelekee hapa, tufanye hili. Tukashawishiana kufanya kazi na kujituma katika kutafuta badala ya kujituma katika kutafutana.
Nakushukuru mwalimu, tunakwenda vizuri. Nimelazimika kukuchomekea haya
Naam.
ni kwa sababu tunavyoishi navyo hivi vitu.
Ndio.
Mheshimiwa Rais ameanzisha, kwa sababu ni wizara nyingi zilikuwepo, hii inaonekana kama ngeni, ingawa ilikuwepo kutoka sehemu ndogo kwenye wizara nyingine, lakini Mheshimiwa Waziri ameitengenezea wizara rasmi, wizara maalum yenyewe inashughulikia jambo la vijana.
Ndio. Ndio.
Mheshimiwa Waziri ameteua hii wizara inashughulikia maendeleo ya vijana na waziri wake ni kijana Mheshimiwa Joel Nanauka. Unadhani michango ya watu wazima, viongozi wa kidini inaweza kusaidia chochote kwenye wizara ile? Yaani nataka kuzungumzia nafasi ya viongozi wa dini kwenye kuishauri wizara ile ipo?
Ile wizara yenyewe haswa ilibidi ikusanye maoni na ushauri haswa, yani hao watu wa dini ndio wanahitajika haswa kutoa nasaha kule na kutoa mawazo, na watu wazima ndio watu haswa wanaohitajika kule watoe mawazo kulikoni hata vijana peke yao.
Yaani wachanganye yale walionayo wao.
Kwa sababu nataka tutoe mfano. Zamani Shule nyingi sana zilikuwa zinafundishwa na watu wazima. Kumkuta mwalimu kijana ilikuwa ni nadra.
Mm. Mm.
Wale watu wazima walikuwa na faida sana katika zile shule, kiasi kwamba ukimkuta kijana anamuogopa yule mwalimu yeye mwenyewe binafsi.
Mm.
Lakini leo unawezekana ukafika sehemu ukakuta yani kijana ni kama mtu mwalimu wake kamdharau, yani kama rafiki yake anamuona.
Mm.
Ni kweli lina manufaa hilo la kuona kama rafiki, lakini halitengenezi heshima. Mwalimu inahitajika aheshimike. Kwa hiyo wazee ndio wanapaswa haswa kutoa ushauri kwenye wizara hiyo, na viongozi wa dini wanapaswa haswa kupatikana mawazo yao kwenye wizara hiyo ili kuwatengeneza wale vijana, kwa sababu vijana mawazo yao peke yao hawezi kujenga.
Mm. Mm.
Ni lazima yapatikanike mawazo ya watu wazima, mawazo ya wazee, mawazo ya watu wa dini, ili yafanyiwe kazi, alafu kijana aambiwe kwamba hapa kuna kanuni hizi na taratibu hizi, alafu zikioanishwa na zile kanuni zao ambazo wao wamezileta wao kama wao, tutaona kwamba ili lipo wapi na tutafika mbali, kwa sababu litakuwa lengo letu ni zuri.
Mm.
Lakini kama tutategemea mawazo yao peke yao, inawezekana tusifaulu,
Mm. Mm. Mm.
kwa sababu leo vijana wengi sana wamejengeka kitamaa.
Ah. Mm.
Yaani kijana leo anahitaji afanye kazi leo, atajirike leo, awe na kila kitu leo, awe na nyumba tano leo, gari mzuri leo hii. Vijana wapo hivyo. Lakini maisha kiutaratibu hayapo hivyo.
Mm.
Maisha huwa yanaenda kidogo kidogo. Leo utapata hichi, utakaa baada ya miaka fulani utapata kitu fulani, baada ya miaka fulani au utakosa huko kabisa kote, utapata kwenye kitu fulani tu. Haya yote ni ya kuelimishwa.
Mm.
Vijana wa leo wanahitaji apate leo hii kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana mtu anaweza kuambia akakutumia message ya kuambia kuna mpango hapa wa pesa katika Benki ya Dunia. Hasa mambo kama hayo, tamaa kama hizo utampata kijana mwenzio. Ukinitumia mtu kama mimi nitizama na kuona we akili zako sio sawa sawa tu. Pesa hizo nyingi kwa za benki za dunia, kwa nini usifanye mpango ukapata wewe unitumie mimi?
Mm.
Kwa hiyo mawazo ya vijana yanahitajika yaoanishwe na mawazo ya watu wazima ili kutengeneza kitu kilichokuwa bora.
Mm.
Wizara hii ifanye kazi kubwa sana ya kutembea, na isitembee mijini tu, itembee mpaka vijijini, iwe na watu mpaka vijijini, ifike kila sehemu, kwa sababu kila sehemu wapo vijana na waone athari vijana kwamba hawa tatizo lao ni nini.
Mm.
Wakishakufika wataona kwamba hawa tatizo wamekosa kazi. Kuna wengine wala hawahitaji kazi kama wewe unatarajia wewe, waone kwamba hapana, hawa wamekosa elimu, hawa hawana elimu tu, na waone kwamba hawa wanahitajio kadhaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wizara itembee.
Labda mwalimu hapo umegusa kidogo jambo ambalo pengine nilikuwa nalifikiria. Unaweza usijibu wewe kwa sababu pengine sio mtu ulioteua hiyo wizara, lakini tunaweza tukashauriana. Mheshimiwa Rais alivyounda wizara na kuitangaza, fikra kubwa ya vijana, sehemu kubwa hasa wasomi, ilikuwa ni kwenda kuona kwamba wanakwenda kukonga nyoyo kwa kiu cha muda mrefu cha kukosa ajira, kwamba sasa hii wizara imekuja, basi vijana wote wasome wanakwenda kupata ajira. Unadhani ni lengo la Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Rais kuunda wizara hii?
Kwa vile umesema siwezi, japokuwa siwezi kulijibu mimi, labda nitoe tu maoni yangu kwamba kwanza hilo kimpango wa dunia ni jambo gumu kusema eti watu wote wapate ajira.
Ehe. Mhm.
Wapo wale ambao watakaopata ajira, wapo wale ambao wataelimika, na wapo wale ambao wao wenyewe watajiajiri.
Mm.
Kwa maana patakapokuwa pametolewa elimu, wenyewe binafsi wapo watakaotengenezewa uwezo wa kujiajiri, na wapo wale ambao watakaoajiriwa.
Mm. Mm.
Haya yatapatikana, lakini yatapatikanika manufaa ya kupata elimu ya kujitambua.
Mm. Mm.
Manake elimu ya kujitambua nayo ni tatizo, kwamba mimi ni kijana, natoka wapi, nipo wapi, naelekea wapi, na wajibu wangu ni nini.
Mm. Mm.
Kabla ya mimi sijatafuta ajira, je, mimi kwamba wajibu wangu ni kitu gani? Kwa sababu kuna wengine wanatafuta ajira kitamaa tu ya kutaka naye atajirike kwa muda mfupi, aibe, anyang'anye, afanye kadha.
Mm. Mm.
Lakini hii wizara itaenda kusaidia watu kupata elimu, itaenda kusaidia watu kujiajiri, itaenda kusaidia watu kuajiriwa.
Mm. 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 Miaka ya nyuma kule, miaka mingi ya nyuma, watu bado walikuwa hawajaendelea, teknolojia ilikuwa bado haijafika katika vifua na vichwa vya watu, na kwamba elimu ile ya miaka ya nyuma ilisaidia sana kundi la vijana. Leo teknolojia imepaa, imekwenda mbali zaidi.
Vijana wapata maarifa makubwa, lakini kumekuwa na mmomonyoko mkubwa na tabia mbaya na zisizopendeza katika baadhi ya makundi ya vijana. Zamani ambako kulikuwa na ufinyu wa maarifa ya kielimu, hali ilikuwa shwari sana. Leo elimu imepiga hatua, teknolojia imepaa, lakini kumekuwa na shida ya tabia. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
What, sio what. Nini wewe unadhani sababu iliyopelekea kuwa na tabia hizi, kuwa na haya mabadiliko? Kule ambako tulikuwa na elimu ndogo, kulikuwa na maadili mema sana.
Kwanza kuna vitu viwili, na kwa kukurudisha sio kwenye upande wa sekula tu, bali hata kwenye dini.
Mm.
Huko nyuma dini, elimu ilikuwa ni ndogo tu, watu hakukuwa na watu sana wenye taaluma na ujuzi kama vile sasa mtu kakusanya elimu nyingi, lakini walikuwa wanafanyia kazi kile kidogo walichokuwa nacho.
Mm. Mm.
Yaani mtu akijua tu basi hicho anakifanyia kazi kweli kweli.
Mm.
Hivi sasa hivi watu wengi sana tuna tamaduni kwamba tumefahamu lakini hatufanyii kazi, ni wavivu sana kufanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo upande huu kuna vitu viwili. Kwanza uhuru, pili utandawazi. Yaani huu utandawazi wenyewe ni una athari katika jamii.
Mm.
Utandawazi ni elimu, ikitumika vizuri hutengeneza manufaa, lakini utandawazi ni silaha yenye pande mbili, kote inakata. Kwa hiyo ukiitumia vibaya utajiumiza, lakini ukitumia vizuri utanufaika.
Mm.
La pili ni uhuru.
Mm. Mm.
Uhuru ni jambo ambalo limetengeneza athari katika jamii, kwa sababu mtu kila jambo haudai kwamba mimi nipo huru bwana, mimi nipo huru bwana, nina haki ya kufanya kila jambo. Kumbe vile sivyo.
Mm.
Ule uhuru na mipaka yake, lakini kadhalika utandawazi ni elimu, ukiendea vibaya itakuumiza.
Okay.
Ni lazima utumie vizuri.
Nataka nikuulize swali la mwisho kutokana na muda wetu wa kipindi kututupa mkono.
Naam.
Zamani mimi napenda kuangalia ile, sijui mimi wa kizamani zamani.
Umeshakuwa kizamani.
Haya, zamani pakitokea na msomi mmoja kutindikiwa na akakitangaza kukisema au kukizungumza kitu kiko wrong, kiko tofauti na uhalisia ulivyo, kulikuwa na namna ya kumrekebisha, kumkosoa ambayo ilikuwa inambakishia kuwa na heshima yake. Leo wasomi wa kileo mnasubiri mmoja katika wasomi wenzenu akikosea tu mmeshamlipua. Na nyinyi sasa vijana wasomi wa leo mnakosa maadili, mnakosa ethics, mnakosa nini ambacho kinafanya muwe mnabomoana wasomi kwa wasomi? Tena hii iko kwa wasomi wa secular na iko pia kwa nyinyi watu wa dini.
Swali gumu sana. Gumu, lakini ni swali zuri. Unajua wakati tunaoishi huu ni wakati wa kila mmoja kutaka aonekanike kuwa anajua.
Mm.
Na wengi sana tumekosa ikhlas. Ikhlas sisi tumekosa, hatuna.
Mm.
Lakini ni kueleze tu kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man satara musliman satarahullah.
Alayhi wasallam. Mm. No.
Kile kitendo cha kumnasihi ndugu yako kwa njia ya faragha na ukamweleza, mkaelezana, mkamalizana, basi maana yake umemsitiri.
Mm. Mm.
Na kitendo hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusitiri siku ya Kiyama.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwanza tuna makosa ya kutokupendana.
Mm.
La pili, tunahitaji kila mmoja ajionyeshe kuwa ni mjuzi, anafahamu.
Mm.
Mimi kwamba nina uwezo, kwa hiyo nina ufahamu mkubwa kulikoni wewe. La tatu, tumekosa ikhlas.
Mm.
Nafsi zetu sisi hazipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana hazijaandalika hivyo.
Mm.
Kwa hiyo lakini kwa wakati tuliokuwa nao, wakati mwingine hata mtu kama utakuwa umemwambia hivyo hadharani kwamba umekosa hivi, inawezekana naye asikukubali akatengeneza hoja za kukukataa kwamba mimi sijakosea.
Mm.
Kwa sababu huyu kadhalika anonasihiwa naye hayupo tayari kupokea nasaha, manake hayupo tayari kuonekanika yeye mjinga.
Mm.
Kwa hiyo hatimaye kila mmoja amebaki anatunisha misuli kwa njia yake kwamba mie huniwezi na mie huniwezi, mie huniwezi.
Mm.
Hatimaye hata maisha unaona vijana ndo tunaishi hivyo. Kila mmoja anamtunisha misuli mwenziwe, mie ndo nimekuzidi, mie huniwezi, mie hunipati, maisha yanaenda hivyo.
Mimi nakushukuru mwalimu, muda umekwisha.
Asante sana. Inshallah kheri.
Una lolote la kusema?
Mimi kwanza nakushukuru japokuwa ndo huku nasema ni mara ya pili leo nafika, mara ya pili nadhani nilikuja, Lakini na leo nashukuru, asante sana.
Mara ya pili leo, mwaka juzi ile sijui tulizungumza.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuipokee Ramadhani salama na tuifunge kwa salama, kwa afya njema.
Amin.
Na atupe uhai mrefu wenye manufaa katika jamii.
Nakushukuru mwalimu wangu.
Asante sana.
Allah atubariki inshallah.
Amin inshallah.
Mtazamaji, tulikuwa naye hapa Sheikh Abdulrahman Ibn Ali wa Kinyombe, imamu wetu kwa Vikindu. Mwisho leo tulikuwa tunatazama sababu za kundi kubwa la vijana kuharibika. Tumechambua mambo mengi, tumekaa hapa, tumekuwa nawe kwa nusu saa hii, tumeangalia mambo mengi sana. Tunakusihi tunapotamatisha kipindi chetu hii leo, tutarudi tena wiki ijayo muda na saa kama huu wa leo. Namshukuru Geoffrey Magawa ambaye alikuwa ananielekeza hata namna ya kukaa kwangu. Mimi ni Sam Kalinga, billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.